Sema kweli kibarua chake cha kwanza ni anakutana na Al Hilal.
Al Hilal.
Mnaweza mkamwelezaje George Ambangile, kocha huyu mpya wa Young Africans? Tuanzie wewe kwako.
Mimi nilikuwa namsikiza vizuri Shabani kwa sababu amemshuhudia katika mechi nyingi za Afrika Kusini.
Shabani kule. Ndio.
Mimi nisiwe mwongo, sijamshuhudia timu yake jinsi ilivyokuwa inacheza.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nitamshuhudia akiwa Yanga, na hata kama ningekuwa nimeshuhudia huko Afrika Kusini, kwa sababu A, mazingira mawili tofauti, Afrika Kusini na Tanzania, B, timu mbili tofauti ambazo zina wachezaji tofauti, C, aina ya pressure ni tofauti, unapokuwa TS Galaxy tofauti pengine na Mamelodi, na unapokuja huku Tanzania manake ni Yanga bingwa mtetezi, kwa pressure yake pia ni kubwa na one of the biggest.
Ndio.
Ukitaja zile timu kubwa kabisa hapa nchini, manake katika top 2 na nakutana na Yanga ambayo ipo. Kwa nafikiri kila kitu ni tofauti anachoenda kukutana nacho, na hata ukiongezea nyingine kwenye TS Galaxy alishaanza nayo pre-season, kwa anakuja Yanga manake tena sijui niseme bahati mbaya kwake au nzuri, nafikiri iko 50-50 kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ni wengi tu ambao wako katika majukumu ya timu ya taifa ambao atakuwa bado yuko na wao wachezaji mazoezini, lakini anatamani wangekuwa wote. Na kibarua chake cha kwanza kinakuwa ni siku chache sana, nafikiri hazizidi hata siku 4 tangu wachezaji kurejea kutokea katika majukumu yao ya timu ya taifa. Kwa maana yake hana muda wa kutosha wa kusema kila kitu anachokihitaji lazima kiende vile, lakini ndo maisha ya makocha wote duniani na wanajua kunakuwa na hali kama hizo huwa zinatokea. Unaweza ukapata nafasi ambayo unaanza na timu from scratch kuanzia pre-season kila kitu mpaka unahusika kwenye recruitment ya usajili, lakini pia unaweza ukakutana na hali ambayo unaenda katikati ya msimu pia. Kwa hiyo mara nyingi makocha wanajiandaa katika scenarios zote mbili hizo. Ukimuuliza ipi scenario bora, atakwambia hiyo ya kwanza kwamba nianze ya timu tangu pre-season, lakini utafanyaje? Ndio inabidi kazi ifanyike. Kwa hiyo advantage pengine ambayo anayo mojawapo ni kwamba anaenda kwenye timu ambayo kuna kundi la wachezaji wazuri. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanatakiwa kurespondi sasa, kwa sababu hii ni clean slate. Kwa amekuja kocha mwingine, hawatakiwi tena kuishi na mawazo ya makocha ya kocha ambaye aliondoka. Kwa hiyo ni kocha ambaye atakuja atademand vitu vingine. Yes, atakuwa amepata details tangu alivyofika, na uzuri amefika wakati ligi imesimama, kuna international break. Kwa atakuwa amepata information zote anazozihitaji kuhusu kikosi kile, kwamba wachezaji gani ambao walikuwa tayari tangu ligi inaanza, nani na nani alikuwa anacheza, kama alikuwa anahitaji videos atakuwa ameshazipata. Kwa atakuwa anajua kupitia video na kujua as a person, kumjua mchezaji ndo atahitaji sasa mpaka wachezaji wote warudi, kwa sababu kumfundisha mchezaji sio tu unamfundisha tu kama tu mchezaji, sometimes lazima umjue as a person kwamba ana behave vipi katika situation zinazotokea uwanjani na yeye mwenyewe jinsi gani anavyoweza kumcoach huyo mchezaji. Kwa hiyo kwa upande mmoja it's tough, kwa upande mwingine kazi lazima ifanyike. Kwa hiyo nafikiri kwa mashabiki wengi ambao pengine hawakushuhudia timu yake iliyopita jinsi inavyocheza ama ni kocha namna gani, nafikiri watamshuhudia akiwa Yanga. Kwa hiyo hilo swali ulilouliza ni swali ambalo nafikiri wachambuzi wengi sana wameulizwa hata mitandaoni, bwana huyu kocha namna gani, kocha namna gani. Nafikiri kwa mashabiki wa Yanga hata usio na pressure, utamshuhudia tu kwa sababu tayari ni kocha wa Yanga. Kwa hiyo na ligi inarejea na mashindano pengine yanarejea, nafikiri watashuhudia ni kocha namna gani, aina mpira anaotaka acheze, kwa sababu siku zote huwa tunasema players are tactics. Yaani wachezaji ndio mbinu. Aina wachezaji uliokuwa nao ndio watakulazimisha sometimes ucheze aina gani ya football.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.